Mume wangu, huyu hapa ni mshahara wangu. Nataka upange kila kitu ndani ya hii nyumba na matumizi yako pia wewe, yani yako included kwenye hii hela.
Mke wangu,
Naam.
wewe ndio wafanya kazi na huu mshahara ni wako wewe. Kwa nini unikabidhi mimi nikupangie wewe chako na nipangie matumizi hapa ndani?
Wewe ndio ulinifanya mimi mpaka nikaenda kufanya kazi, na una haki ya kunijulia mshahara wangu pia kunipangia mshahara wangu.
Ni nani?
Mama.
Mwanangu,
Asalamu alaikum.
mwanangu.
Naam.
Alaikum salam mwanangu, hali yangu izidi kuzorota mwanangu.
Naam. Mama pole.
Ile pesa ya matibabu nilikuwa nasubiria hiyo.
Sawa, ni kweli mama, nilikwambia nitakutumia hela, lakini sasa kuna mtu nasubiria hajanitumia bado. Sasa mimi ningeomba kama utakopesha mahali alafu nikipata tutarudisha, itakuwa sawa mama?
Sawa mwanangu, mwanangu, hali yangu waijua mwanangu. Sawa.
Ah, sawa mama. Pole lakini.
Sasa mama alikuwa yuhitaji kiasi gani?
Kama 8,000 hapo. Lakini mweusi nita nini kumtafutia mahali kwingine nitampa hizi ndo.
Hizi mpatie mama. Kwanza ni kushukuru kwa heshima ambayo umenipatia, kwa sababu mume ndo anakuja kwanza kisha mzazi. Kwa hiyo sitaki kumvunjia heshima mama. Hii ni 10,000. Kama yahitaji 8 mpe hizi 10,000.
Una hakika hujakasirika mume wangu?
Ah, mimi niko sawa.
Asante, asante, asante.
Sawa. Matumizi ya hapa ndani. Hizi 10 ni zako. Utajiangalia mambo ya mavazi, usafiri wa kwenda kazini namna hiyo. Sawa mke wangu?